Listen.
Kuna waizi ambao ni wa kawaida, ambao hao majambazi wa kimwili polisi wanafanya kazi, lakini wapo waizi wasioonekana, wanaiba bila wewe kujua umeibiwa, wanachukua bila kujua wewe umechukuliwa.
There are thieves which are normal thieves, which them robbers in the flesh, police are dealing with them. But there are thieves which are not seen. They are stealing without you knowing that they steal from you. They are taking things without you knowing that they have taken from you.
Leo nimekuja kukamata kila mwizi in Jesus name.
Today I've come to arrest every thief in the name of Jesus.
Inua mikono juu, sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Raise your hand and say, arrest the thief, arrest the thief.
Oh! Unaishi, unajua mwizi wa kawaida, unajua amekuibia, unaenda polisi.
You are living. You know, a normal thief. You know that they steal from you. You go to police.
Lakini mwizi asiyeonekana, kwanza ujue amekuibia, anachukua vitu katika ulimwengu wa roho.
But a thief who is not seen, first you don't know that he has stolen from you. He takes things in the realm of the spirit.
Huyo polisi hawezi kumkamata.
That one, police cannot arrest him.
Tumepewa mamlaka sisi ya kuingia huko katika ulimwengu wa roho.
We are given that authority to go in the realm of the spirit.
Unamkamataje mtu ambaye wewe umeoa mke na uko kitandani naye, mtu mwingine analala naye bila wewe kujua, lakini ni mtu anakuja kiroho.
How do you arrest him? A person that you have married a wife and you are in the bed with him, and somebody else is sleeping with the wife without you knowing. But the person who comes in the spirit, where do you take that case?
Unashtaki wapi hiyo kesi? Hata ukienda polisi hawawezi kukuelewa, kuambia kuna mtu anakuja kulala na mke wangu usiku.
Even when you go to police, they cannot understand you. Telling them that there's someone who's coming to sleep with my wife.
Lakini ukija kwenye kongamano hili, hiyo kesi tunaiamua hapa katika jina la Yesu Kristo.
But when you come to this crusade, that case will judge it here in the name of Jesus Christ.
Nataka usimame uambie watu wawili, kesi yako inaamuliwa leo hii.
I want you to stand and tell two people, your case will be decided today here.
Woo! Haya. Listen.
Sikiliza.
Maisha yako kabla ya Yesu Kristo yalitegemea sheria, lakini baada ya Yesu Kristo hakuna tena nguvu ya sheria kwenye maisha yako.
Your life before Jesus Christ, they depended on law. But after Jesus Christ, no more power of law in your life.
Yesu amemaliza nguvu ya sheria.
Jesus have already demonized the power of law.
Haufanikiwi kwa sheria, unafanikiwa kwa imani.
You don't prosper by law. You prosper by faith.
Hauokolewi kwa sheria, unaokolewa kwa imani.
You are not saved by law. You are saved by faith.
Haushindi kwa sheria, unashinda kwa imani.
You don't conquer by law. You conquer by faith. Deliver the bound.
Yesu hawezi kuja kufungua wafungwa kama hakuna wafungwa, na huwezi kuwa mfungwa kama hakuna aliyekufunga.
Jesus cannot come and deliver the prisoners if there are no prisoners. And you cannot be a prisoner if there is no one who have imprisoned you.
Na mimi nimetuma kukufungua.
And I am sent to deliver you.
Kama kuna mtu alikufunga amechelewa.
If there's anyone who have imprisoned you or have bound you or have buried you, you have delayed.
Kama kuna mtu alikufukia amechelewa. Kama kuna mtu alicheza nawe amechelewa.
If there's anyone who played you, he is late.
Sema kamata mwizi, kamata mwizi.
Say, arrest the thief, arrest the thief.
Oh. Leo nataka unisikilize.
Today, I want you to listen.
Na ndani ya siku tatu hizi, hata kama maisha yako waliyadivert, kumbuka naposema kamata mwizi, maana yake ni hii: ukichukua mwizi wa dunia wa kawaida akiiba akakunyang'anya milioni 200,
And in these 3 days, even if your life, they diverted it, remember, when I say arrest the thief, this is the meaning. When you take the thief in the world, a normal thief, if he steals and take away 200 million
akakukaba, akakushika au akakuteka,
and strangle you or arrest you or do anything to you,
mtu anaweza akateka maisha yako akanyang'anya milioni 200 na ukaenda kuishi nyumba ya kupanga,
a person can take captive your life and plunder about 2 million hundred and go live in the rent house, and him build a house with your money and live in the flat.
na yeye akajenga nyumba na hela yake na akaishi kwenye nyumba ya ghorofa. Maana yake nini?
What does it mean?
Maisha ya yule aliyenyang'anywa anayoishi sio maisha yake, lakini huyu aliyenyang'anya anaishi maisha ya mtu mwingine.
Life of the one whom he have taken from, the life that he lives is not his life. But this one who have snatched it, he's living the someone else's life.
Na duniani pako hivyo.
And in the world is like that.
Katika ulimwengu wa roho kuna wanyang'anyi wengi.
The realm of the spirit is there are robbers.
Unaishi maisha sio yako, maisha yako anaishi mtu mwingine.
Many people, you are living the life which is not yours. Your life, he lives somebody else.
Wengine unaweza usinielewe hapa.
Others you might not understand me here.
Leo tunaposoma taifa la Israeli na tunaposoma mtu anaitwa Esau, taifa la Israeli baba yao anaitwa Yakobo.
Today when we say the nation of Israel, and when we read about Esau, the nation of Israel, their father is called Jacob.
Yakobo ni nani?
Who is Jacob?
Yakobo ni mapacha na Esau.
Jacob is twin to Esau.
Na Esau ni nani?
And who is Esau?
Esau ni mtu aliyezaliwa akiwa wa kwanza, anastahili kubarikiwa, ndio mwenye Baraka ndiye anatakiwa awe juu, lakini kwa sababu hakujua mahesabu alibadilishiwa maisha yake, akabarikiwa Yakobo badala ya Esau.
Esau is the person who was born while he was the firstborn, deserved the blessing, He is the one with the blessing, and he's supposed to be at the top. But because he did not know the calculation, they exchanged his life. And Jacob was blessed instead of Esau.
Na walitumia mbinu moja na mama yake, wakachukua nguo za Esau wakamvisha Yakobo, wakachukua ngozi ya kondoo wakamvisha Yakobo.
And they used one strategy with her mother. They took the clothes of Esau and dressed to Jacob. They take the skin of the lamb and they dressed Jacob.
Baba anapobariki akasema, nataka nikubariki na usiwe mtumwa, uwe mtu mkuu.
When the father blesses, he said, I want to bless you and not to be a slave, but to be a great person.
Esau mwanangu, nataka ndugu zako wakutumikie.
Esau, my son, I want your relative to save you.
Sasa nenda kanichukulie mnyama.
Now go and hunt animal.
Baada ya Esau kuondoka, mama na Yakobo wakapanga mpango wa kubadilisha baraka.
After Esau left, mother and Jacob, they had a plan of exchanging the blessings.
Yes.
Walichokifanya, mama yake akamwambia Yakobo, leo ni siku ya kubarikiwa, lazima uchukue baraka ambazo kaka yako alitakiwa kuchukua.
What they did, the mother told him, Jacob, today is the day of blessing. You must take your blessing, which your brother had to have them.
Kuna upande mwingine alikosea mwenyewe Yakobo.
There's another side. Jacob himself was wrong.
Maandiko yanasema aliuza urithi wake kwa chakula
The scriptures are saying he sold his inheritance through food without knowing that God sees it.
bila kujua Mungu analiona. Biblia inasema siku ya baraka ilipofika, maisha ya Yakobo yalikuwa yawe ya chini, ya Esau yalitakiwa kuwa juu.
The Bible says, when the day of blessing arrived, the life of Jacob, they were to be down, and of Esau, they were to be at the top.
Na Biblia inasema wakati Isaka amejiandaa, kumbuka kumbariki maana yake kumpa nguvu ya utajiri, kumpa nguvu ya mafanikio, kumpa nguvu ya kumiliki.
And the Bible says, while Isaac prepared himself, remember blessing, it means to give him the power to be rich, the power to prosper, to give him the power to succeed.
Kuna watu duniani unaishi ukiwa chini ya watu, watu wamekuweka chini yao.
There are people in the world, you are living while you are under people. People have put you under them.
Katika ulimwengu wa roho, hata ufanyeje huwezi kupanda.
In the realm of the spirit, regardless of what you do, you cannot go up.
Nimekuja kuondoa mkono wao juu yako, nimekuja kuondoa nguvu yao juu yako.
Come to remove their hands on you. Come to remove their power on you.
Lazima upande juu, lazima uwe juu, lazima ufanikiwe.
You must go up. You must be at the top. You must prosper.
Sikiliza kabla sijamaliza.
Listen before I finish.
Wokovu sio kuwa mjinga, wokovu sio kuwa maskini, wokovu sio kuwa chini ya watu.
Salvation is not being a fool. Salvation is not being poor. Salvation is not being under people.
Wokovu lazima uwe juu, lazima uwe kichwa usiwe mkia, lazima uwe juu usiwe chini, lazima uwe mbele usiwe nyuma.
Salvation, you must be at the top. You must be the head and not the tail. You must be at the top and not below. You must be at the front and not behind. And shine.
Arise! Neno la Mungu ni zaidi ya moto, ni zaidi ya nyundo, ni zaidi ya upanga ukatao kuwili.
The word of God is more than fire. It's more than hammer. It's more than the sword that two-sided edge.
Kila kilichokuzuia kinaanguka leo. Kila kilichokuja kumaliza kinamalizwa leo.
Anything that stops you will be pulled down today. Whichever came to finish you will be finished today.
Kila kilichokuja kukuua kinakufa leo.
Whichever came to kill you will be killed today.
Kila kilichokuja kukuharibia kinaharibiwa leo.
Whichever came to destroy will be destroyed today.
Not tomorrow, today.
Sio kesho, ni leo.
Inua mikono juu, sema kamata mwizi, kamata mwizi, kamata mwizi.
Raise up your hand and say, arrest the thief. Arrest the thief. Arrest the thief.
Popote walipo waliocheza na maisha ya watu, wakaiba maisha yako, wakaiba nyota yako, leo ninawaporomosha kutoka kwa wote waliko.
Wherever they are, those who played with people's lives, they steal your life. They took your star. Today I take them from wherever they are to take them down.
Ninakuinua na kupeleka mahali pa juu.
I pull you up and take you to the pinnacle.
Sikiliza mtu wa Mungu, hawa watu wa giza wanaenda kwa waganga wao, ndio wanaofanya vitu vyao, kwamba nakupandisha na kufanyia hivi.
Listen, people of God, these people of darkness, they are going to their witches, the ones who are doing their thing. That I take you up, I'm doing this.
Waganga wa kienyeji wakifika kwetu wananyosha mikono, maana tuna nguvu kuliko wao, tuna uwezo kuliko wao, tuna mamlaka kuliko wao.
Witch doctors, when they come to us, they surrender. For we are much more than them. We are able more than them. We have authority more than them.
Wao ni giza, sisi ni nuru.
They are darkness, we are light.
Giza ni fake power, ila usipokuwa na nuru na usipojua kuwasha nuru, giza litakusumbua.
Darkness is fake power. But if you don't have light, and if you don't know how to switch on the light, darkness will trouble you.
Nimekuja kusema giza halitakusumbua tena.
I've come to say, darkness will never bother you ever again.
Giza halitakusumbua tena.
Darkness will never bother you ever again.
Giza la uchawi halitakusumbua tena.
Darkness of witchcraft will never bother you again.
Giza kwenye nyumba yako halitakusumbua tena.
Darkness in your house, it will never bother you again.
Giza la waganga halitakusumbua tena.
Darkness of witches and diviners will not destroy you ever again.
Arise!
And shine. In the name of Jesus.
Maana niko hapa, niko kwa ajili ya wengi kupanda na wengi kushushwa chini.
That's the reason me being here. I am here for many to go at the top, to go at the top And many to go down.
Mariamu aliambiwa kuzaliwa kwa mtoto huyu ni kwa wengi kuinuka na wengi kushuka katika Israeli.
Mary was told the birth of this son is for the raise of many and many going down in Israel.
Kuja kwetu hapa ni wengi sana watainuliwa na wengi watashushwa.
As coming here, many will be lifted and many will be taken down.
Nani atashushwa? Sio wewe, ni wale waliocheza na wewe, ni wale waliofunika maisha yako, ni wale walioangusha maisha yako, wao wanaanguka.
Who will be taken down? Not you. Are those who played you. Are those who covered your life. Are those who pulled down your life. They'll go down.
Haya mambo hayatakuwa mpaka watokee watu wenye upako wa kibabe,
These things, they won't be until people come who have their violent anointing.
kwamba mambo lazima yawe hivi, lazima watu wa Mungu wafanikiwe, lazima watu wa Mungu wainuliwe.
That thing has to be like this. People of God must prosper. People of God must be lifted.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Sema hallelujah.
Nasikia upako.
I feel the anointing.
Omba nikasirike zaidi.
Pray that I may be enraged more.
Sikiliza.
Listen.
Bible inasema,
The Bible says,
Yakobo akiwa na mama yake, mama akamwambia, leo ni siku ya kuchukua maisha ya Esau.
Jacob with his mother, the mother told him, today is the day of you taking the life of Esau.
Akasema, nitachukuaje?
He said, how will I take it?
Baba yako anapomwekea mikono ya baraka ni leo, atakuwekea wewe badala ya Esau.
When your father lay hands on him of blessing, is today. He will lay on you instead of Esau.
Hata ataniwekeaje?
He said, how will he lay hand on me?
Nenda ukamwambia wewe ni Esau, lete kondoo.
Go and tell him that you're Esau. Bring the lamb.
Nimesikia maelekezo aliyomwambia kaka yako, nitayatumia vizuri.
I've heard the instruction that he told you, your brother. I will use them wisely.
Akasema ndio, nitapeleka nyama.
He said, yes, I'll bring And I'll tell him that I'm Esau.
Tamwambia mimi ni Esau, baba anajua sauti yangu, akijua akinigusa, baba anajua kaka yangu ngozi yake ina manywele, ya kwangu ni laini, badala ya kunibariki hata nilaani.
But my father knows my voice. If he touches me, my father knows my brother. His skin has hairs. Mine is soft. Instead of blessing me, he will curse me.
Mama akasema laana hiyo na iwe juu yangu, lakini leo lazima ubarikiwe.
The mother said, let that curse be in me. But today, you must be blessed.
Amen.
Leo lazima ubarikiwe.
Today, you must be blessed.
Yakobo akasema itakuwaje?
Jacob, he said, how will it be?
Akasema najua mahesabu.
He said, I know the calculation.
Kama jambo la Yakobo lisingekuwa la Mungu, tungesema huyu mama alikuwa mchawi,
If the matter of Jacob was not of God, would have said that this woman was a witch.
lakini ni Mungu alilisimamia kufundisha kitu fulani.
But it's God who has stood for it to teach you something.
Lakini kama isingekuwa ni Mungu, ingekuwa ni leo.
But if it weren't for God, if it was today, that calculation, that is what the people of darkness are using today to change other people's lives.
Hiyo mahesabu ndio watu wa giza wanayatumia leo kubadilisha maisha ya watu wengine. Leo ninasema kila aliyebadilisha maisha yako tunamrudishia maisha yake.
Today I'm saying, ever that changed your life, will return back their lives to them.
Amen.
Ukitaka kujua, soma neno hili, kitabu cha Isaya sura ya 10 mstari 27.
If you want to know, read this book. The book of Isaiah 10:27.
Soma Isaya 10:27.
Isaiah 10:27.
Soma kwa haraka.
10:27.
Isaya 10.
Tena itakuwa
Tena itakuwa. Wote sema itakuwa.
Say, it will be.
Sema tena.
It will be.
Aha.
Tena itakuwa katika siku hiyo hiyo leo leo
Katika siku gani? Sema leo. Sema leo.
Say today.
leo,
Sema tena itakuwa leo leo.
tena itakuwa leo leo,
It will be today.
Aha.
mzigo wake utaondoka begani mwako, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Rudia tena. Wote turudie. Mzigo wako.
Hapana,
Is it your burden?
Mzigo wako wa nani?
hapana, wake.
Whose burden?
Anajijua.
He knows himself.
Yuko mtu aliyekubebesha mzigo.
There is a person who have taken up, their shoulders are yours, and the burden is his.
Mabega ni yako, mzigo ni wake. Wengi wanaishi maisha yasiyo yao.
Many are living the life which is not theirs.
Rudia hapo.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako.
Siku hiyo leo tungemchukua Yakobo na Esau.
Today, if we have to take Esau and Jacob,
Esau hajulikani.
Yes.
Esau is not known.
Esau amebeba mzigo wa umaskini.
Esau is carrying the burden of poverty.
Esau amebeba mzigo wa magonjwa.
Esau is carrying the burden of
Esau amebeba mzigo wa kutokujulikana.
Esau is carrying the burden of not being known.
Yakobo anajulikana.
Yes.
But Jacob is known.
Ndio Israeli.
Is Israel.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Ingekuwa leo Yakobo, tunasema leo mzigo wake unaondoka begani mwako.
If it was today, Jacob would have said that today his burden will be lifted up from your shoulders.
Leo kuna watu mko hapa, maisha ulionayo sio yako.
Today there are people you are here. The life you have is not yours.
Kuna watu wamekutengenezea, kuna watu wameyatengeneza kwamba huyu awe maskini, huyu asifanikiwe, huyu asiolewe, huyu asipande, huyu aende chini.
There are people who have made that. There are people who have created it. That you may be poor. This one should not prosper. This one should not marry. This one should not climb. This one should go down.
Leo nasema nimekuja kufuta alama walizokuwekea.
Today I'm saying, come to erase the sign that the life.
Amen.
Biblia inasema mwizi anakuja kuchinja, kuiba, kuchinja na kuharibu.
The Bible says, a thief comes to steal, slaughter, and destroy.
Neno kuiba, kuchinja, maana yake kuhamisha isivyo sawa,
The word stealing, slaughtering, it means to shift which is not right.
kuhamisha isivyo halali.
To shift which is not right.
Kuiba maana yake kuhamisha kitu isivyo halali, isivyo haki, isivyo sawasawa.
Stealing means to shift something how is not right, in a way that is not right, in a way that is not right.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hello?
Ndio wengi unakuta shuhuda wanashuhudia, nilikuwa nauza kiasi fulani, biashara kubwa, nilikuwa nauza shilingi 20,000.
You'll hear many are testifying. I was selling this much, a very big business. I was selling 20,000.
Baada ya upako, baada ya upako, nimeachilia maji ya upako, ninauza 500,000, nauza 300,000.
After the anointing, after the anointing, I've released anointing water. I'm selling 500,000. I'm selling 300,000.
Huyu mtu alikuwa anafunga biashara, lakini si mapenzi ya Mungu, na ndani yake huyu ni tajiri, ila kuna watu wamemfanya maskini.
This person was about to close the business, but that is not the will of God. And in this person is but there are people who have made him poor.
Nimekuja kukutoa kwenye maisha uliotengenezewa na watu.
I've come to take you out the life that they have created.
Amen.
Inua mikono juu, sema leo natoka, natoka, natoka.
Raise your hand. Say, today I come out, I'm coming out.
Oh. Malizia hilo neno.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako
Katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake kwenye shingo yako.
na nira yake shingoni mwako.
Nira ni nini? Ni kongwa anaovishwa mnyama ili asiende anakotaka, asile anakotaka, asipande anakotaka, asiende anakotaka, asile anachotaka, asiende safari anayotaka, asipate kazi anayotaka.
Yoke that an animal is pressed, not to go where they want to go, not to be feed themselves where they want to go, not to climb where they are supposed to go, not to go where they want to go, not to eat what they want to eat, not to journey the journey that they want, not to have a job that they want.
Anaposema nira, maana yake kuwekewa mipaka.
When he say yoke, it means to be given up. They put boundaries against you, and you won't do what you want.
Ufanye unachotaka, uende unakotaka.
You don't go where you want to go.
Watu wamekuwekea vizingiti.
People have put boundaries.
Nimekuja kusema nira yake inaondoka shingoni mwako.
I've come to say,
Amen.
his yoke will be out of your shoulders.
Ona hapa, za shingo ni yako, nira sio yako, ni yake.
He says, the neck is yours, but the yoke is not yours. It's his.
Endelea.
Na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa
Na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa nini?
mafuta.
Wote inua mkono juu, sema nira yoyote itaharibiwa
Raise your hand and say, any yoke will be
Itaharibiwa
kwa sababu
destroyed because
kwa sababu
ya kutiwa mafuta.
of the anointing oil.
Sema tena,
Any yoke will be destroyed because of the
itaharibiwa kwa sababu ya
sema kutiwa mafuta.
anointing oil.
kutiwa mafuta.
Because of the anointing oil.
Kiingereza kinasema vizuri,
In KJV it says, it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil.
soma. Siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, na nira itaharibiwa kwa sababu ya mafuta ya upako.
Amen.
Ndio pale tunakuja, kuna watu wanakuambia hakuna kutumia mafuta,
There is where we come. There are people who are telling you that there is no use for oil.
maandiko yamemaliza, Roho Mtakatifu amemaliza.
The scriptures have already done it. The Spirit of God have done it.
Roho Mtakatifu anatumia watu.
Holy Spirit is using people.
Kama Roho Mtakatifu angemaliza kazi zote, kulikuwa hakuna haja ya kuwa na mhubiri.
If the Holy Spirit would have done all, there was no need for a preacher.
Angekuja ahubiri mwenyewe akupeleke mbinguni.
He would have come and preached himself and take you to heaven.
Lakini Roho Mtakatifu anatumia watu, anatumia watu, na kama anatumia watu, ana maelekezo.
But the Holy Spirit is using people. He's using people. If he's using people, he has the instructions.
Watu wanaposimama anawapa maelekezo ya kibibilia.
When people stand, he gives them instructions from the Bible.
Chukua mafuta, ombea mafuta, ombea maji, achilia
Take oil. Pray for oil. Pray for oil.
Amen.
Release.
nguvu za giza zenyewe.
The power of darkness itself.
Sikiliza, simama hapa.
Listen.
Nguvu za giza nazo ni roho, ila roho chafu.
The power of darkness, also their spirit, but evil spirit.
Lakini wale watu wa giza wanajua kutumia maelekezo ya giza.
But those people of darkness, they know how to use the instructions of darkness.
Anaposema chukua kitambaa cheupe, cheusi, vitu vyao vina masharti mengi, lakini kwa Mungu wetu hakuna masharti kwamba changanya haya na haya.
When it says take the white clothes or black clothes, that things has many conditions. But to our God, there is no condition that mix this and that.
Kama ni maji, maji ya kawaida, mafuta, mafuta ya kawaida, wala uhitaji kutembea nayo ukiwa uchi.
If it's water, it's just normal water. Oil, normal oil. You don't need to walk with them while you are naked.
Unavaa suti yako, unaachilia upako.
You are dressing up your suit, you release anointing.
Oh yes.
Woo! Glory!
Sema amen.
Amen.
Ndio, wao wana masharti mengi.
Amen. Yes. They have many instructions and conditions.
Nenda barabarani, njia panda, Vua nguo zote, oga ukiwa uchi.
Go to the crossroad. Take off your clothes. Wash while you are naked.
Hayo yote ni maishara yao ya kijinga.
All of that are the life of foolishness.
Mungu anakuambia tu, kwa mafuta ya upako nira zitaharibiwa, mizigo aliyoiweka juu yako inaharibiwa.
God is telling you that with the anointing oil, yokes will be destroyed. Whatever they put on you, they'll be destroyed.
Ninayo habari, hata kama adui yako alitumia mambuzi, alitumia matambiko, alitumia ishara za giza, alichinja damu zozote, leo kwa upako vyote vinaharibiwa.
You have this season. Even though your enemy used rituals, he used the signs of darkness. He slaughtered any blood. Today, by anointing all of them, they will be
Amen.
Kwa upako tu,
destroyed. By the anointing only.
mafuta ya upako.
Yes.
Anointing oil.
Kumbuka maneno mawili hapo, mafuta ya upako.
Remember two words. Anointing oil.
Mafuta, kila mtu anaweza akachukua mafuta.
Oil. Anyone can take oil.
Mafuta yapo ya kupaka, yapo ya kupikia, yapo ya gari, lakini kuchasema mafuta ya upako, tafsiri yake mafuta yenye nguvu za Mungu.
Oil. There are lotion, cooking oil, gas. But when you say anointing oil, its meaning is the oil with the power of God.
Amen.
Hatuongozwi na maneno ya watu, tunaongozwa na Roho kwa neno la Mungu.
Because we are not led with the words of people. We are led by the Spirit, by the word of God.
Amen. Yes.
Biblia iko wazi, huhitaji kufichwa, huhitaji kuchanganywa.
The Bible is open. You don't need to be You don't need to be confused.
Kila kitu nitakufunulia na utakuwa unasoma point kwa point na utaelewa ni halali wewe kutumia mafuta ya upako katika jina la Yesu Kristo.
Anything, everything will open for them. And you'll be reading point to point. And you'll understand. It's right you to use the anointing oil in the name of Jesus Christ.
Niendelee au nisiendelee? Pigia Yesu makofi ukitaka niendelee.
Clap your hands to Jesus if you want me to go on.
Oh.
Woo.
Sema ayaya.
Aya ya.
Sema tena.
Aya ya.
Bible
The Bible says,
inasema nira itaharibiwa kwa sababu ya mafuta ya upako.
yoke will be destroyed because of the anointing oil.
Wote sema mafuta ya upako.
Say anointing oil.
Mafuta yanafanya kazi gani?
Oil, what does it do?
Nitakupa siri kidogo kabla sijamaliza kwa Yakobo.
I'll give you a secret before I'm done with Jacob.
Ukisoma kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari kuanzia wa kwanza, soma pale haraka.
If you read Samuel, 1 Samuel, chapter 10, from verse 1.
Samueli wa kwanza sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Soma.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta.
Rudia tena.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta.
Rudia tena.
Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta.
Ndipo bulldozer akachukua kichupa cha mafuta.
Oh yes.
Hapo ni Samueli.
Yes.
Yes, Samuel, in the time of Saul,
Katika kipindi cha Sauli, katika kipindi chako ni bulldozer yuko hapa.
in your time is bulldozer who is here.
Amen.
Badala ya Samueli weka bulldozer pale.
Instead of Samuel, put bulldozer.
Yes.
Soma.
Ndipo Bulldozer Mwamposa akatwaa kichupa cha mafuta.
Haya, sasa tusomee kwanza kwa Samueli.
Amen. Ndipo Samueli akatwaa kichupa cha mafuta, akayamimina kichwani pake, akambusu.
Akachukua chupa ya mafuta akamimina kichwani pa Sauli, akambusu. Alafu akambusu, akamimina tu kidogo, chupa,
Akambusu. Yes. Yes.
A flask, not anything.
sio kitu kingine, kichupa cha mafuta akamimina, alafu akambusu.
The flask of oil. He poured, and then he kissed him.
Yes.
Akasemaje?
Akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake
Akamwambia, je, Mungu hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake akina nani?
Israeli?
Sema mkuu.
Mkuu.
Shika yako mkono, mwambie mafuta ya upako yanakutoa chini, usiwe mtumwa, uwe mkuu.
Hold your neighbor's hand and tell your neighbor, anointing oil takes you from the bottom, not to be the slave, but to be great.
Amen.
Watu wa Mungu wengi ni watumwa kwa sababu hawajui kanuni za maandiko.
Many people of God are slaves because they don't know the principles of the word.
Wenzako wanavaa hirizi, wewe unaenda kichwa kichwa.
Your fellows are church. You go,
Wenzako wanachukua pembe, anaenda kwa mganga analala, wewe unaenda kazini huko kichwa kichwa.
they take the horn and they go to doctor. You are going to your job with nothing.
Hata kama wewe ni mtu wa Mungu, unaweza ukawa na umeme wa TANESCO kwenye nyumba yako, usipojua kuwasha switch, TANESCO hawatakuja kukuwashia, utalala na giza hivyo hivyo.
Even though you are a person of God, you might have electricity of TANESCO in your own home. If you don't know how to turn on the switch, TANESCO will never come to switch it on for you. You sleep with darkness.
Sio kwamba una umeme, umeme unao, ila hujui kuwasha switch.
It doesn't mean that you don't have electricity. You have electricity, but you don't know how to turn on it.
Ndio maana unahitaji walimu wapakwa mafuta wakufundishe jinsi ya kuwasha switch.
That's why you need the anointed one to teach you how to switch on the switch.
Amen.
Mwambie yako, unaweza kuwa na hela benki
Tell your neighbor, you might have the money at bank, but you sleep hungry.
lakini ukalala na njaa. Sio kwa sababu huna hela, na kadi ya benki unayo, ila password huna.
It doesn't mean that you don't have money. And you have the bank card, but you don't have the password.
Hela ni zako, lakini mashine haiwezi kukupa hela.
Money are yours, but the machine cannot give you money.
Unalala na njaa, unaambia hela ziko kwenye benki.
You sleep hungry. You tell them the money is at the bank.
Watu wengi wa Mungu, ufalme wa Mungu ni wao, lakini hawauoni ufalme.
Many people of God, the kingdom of God is there, but they don't see the kingdom.
Uko ndani, hauonekani nje.
It's in there. It's not visible.
Sio kwa sababu haupo.
It doesn't mean that it's not there.
Yesu yuko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani, nguvu za Mungu ziko ndani, lakini usipojua kuzitoa nje zifanye kazi, utalala na njaa,
Jesus is in them. The Spirit of God is in them. The power of God is in them. But if you don't know how to out for them to work, you sleep hungry.
utashindwa badala ya kushinda,
You fail instead of being a conqueror.
utaanguka badala ya kuinuka.
You knock yourself down instead of lifting yourself.
Leo nimekuja kufundisha, na sitakufundisha tu, nitakusaidia na kuwasha taa, na nitakuelekeza switch ya kuwasha taa,
Today I've come to teach you. And I won't only teach you. I will even help you to switch on the light. I'll give you the switch of switching on your light.
Amen.
ili hata nikiondoka uendelee kujiwashia taa mwenyewe.
So that even when I leave, you keep on switching on the light on your own.
Chumba chako kikiwa na giza,
If your room is dark,
kama taa ipo, usipowasha utajigonga, utashindwa kutembea, na taa ipo ila hujawasha.
if there is a lamp and you don't switch it on, you knock yourself, you fail to walk, and you have the bulb, but you did not switch it on.
Giza, giza lisipokutana na nuru, utaliona giza lina nguvu, lakini giza ni nguvu feki.
Darkness, darkness. If it does not meet light, you see darkness as mighty, but darkness is fake power.
Ndio maana nuru ikiwaka, giza linakufa automatically.
That's when the light is on, darkness automatically dies.
Na leo nimekuja kuwasha taa.
And today, I've come to switch on the light.
Giza kwenye maisha yako kuanzia hivi ninavyosimama hapa linakufa automatically.
Darkness in your life from this moment as I stand dies automatically.
Watu wengi mko hapa, mambo yamefunguka tayari.
Many people you are here, things are already
Amen.
Mambo yamefunguka kwa mimi kusimama hapa.
delivered. Things are already delivered by me
Amen.
Ninawasha taa kwenye maisha yako.
standing here. I'm switching on the light in your life.
Giza linakufa automatically.
Darkness dies automatically.
Ugonjwa unaondoka automatically.
A disease depart automatically.
Umaskini unaondoka automatically.
Amen.
Poverty is departing automatically.
Kwa jina
La Yesu.
In the name of Jesus.
wewe ulikuwa unatafuta kazi, kazi zinaanza kukutafuta kuanzia sasa.
You who were looking for a job, jobs will begin to look for you from now.
Amen.
Kanuni ya Mungu ni wewe kujua ukweli, na ukweli utakuweka huru.
The principles of God is you to know the truth, and that truth will set you free.
Amen.
Tumekuwa na watu wa Mungu wengi sana wanaonewa, wanagandamizwa, sio kwa sababu Mungu wao hana nguvu, ni kwa sababu haujui ukweli.
We have been having many people of God who are oppressed, who are suppressed, not because their God is not mighty, but because you don't know the truth.
Sasa utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru.
The Bible says you know the truth, and that truth will set you free.
Soma hapo. Roho nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya giza.
Nawe utamiliki watu wa Bwana, watu wa Bwana, na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako.
Hii mafuta haya, kukupaka
Yes.
This oil, anointing you, will be a sign to you.
mafuta, itakuwa ishara kwako
Ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake.
kwamba Mungu amekutia mafuta uwe mkuu juu ya watu. Ishara itakayotokea ni hii: ukiondoka hapa leo,
The sign that will appear is this. When you live here today,
Utakapoondoka kwangu leo.
ukikutana leo, ukiondoka leo, historia yako imebadilika na watu wa kukutana nao wanabadilika automatically.
Yes.
even the people to meet, they are changing automatically.
Amen. Yes.
Unajua wengine unalia kwa sababu ulikutana na watu long, watu walioharibu maisha yako.
You know, others you are crying because you met people who destroyed your life.
Baada ya upako wa leo, utaanza kukutana na watu sahihi, utaanza kuwasiliana na watu sahihi, watu sahihi watakuona.
After today's anointing, you begin to meet right people. You begin to communicate with the right people. Right people will see you.
Wengi unalia kwa sababu ulikutana na mtu fulani akaumiza maisha yako.
Many are crying because you met someone who hurt your life.
Kuna watu kwenye maisha tangu umezaliwa mpaka uondoke duniani hukutakiwa kukutana nao kulingana na ramani aliyoweka Mungu juu yako,
There are people in life since you're born until you leave the world, you were not supposed to meet them according to the map that God put on for you.
lakini shetani amekukutanisha nao na maisha yako yameumia.
But Satan, he have let you meet them. And your life is in pain.
Unafanya nini basi?
What are you doing now?
Unahitaji upako.
You need the anointing.
Ukiondoka hapa leo, hii ndio ishara
When you depart here today, this is the sign
Yes.
kwamba upako tayari uko juu yako.
that anointing is already on
Yes.
Utaanza kukutana na watu,
you.
Yes.
You begin to meet people.
sio watu wa kukuchosha,
Yes.
Not people to tire you.
sio watu wa kuharibia maisha yako, watu wanaokutoa ngazi ya chini kwenda juu.
Not people to destroy your life. People who are taking you to one stair to another stair.
Amen.
Soma,
Utakapoondoka kwangu leo, utakutana na wanaume wawili wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benyamini huko Sela, nao watakwambia, yes.
utakutana na watu. Wanaume wangapi? Aha. Karibu na kaburi la Raheli, mpaka wa Jembenya huko Serusa. Nao bila kuwauliza watakwambia
Yes, punda hao uliokwenda kuwatafuta
punda uliotafuta miaka 5 wameishapatikana, kazi uliyotafuta
wameonekana. Na tazama.
The job that you've been
imeishapatikana,
Amen.
looking for,
cheo ulichokitafuta
Yes.
the title that you've been looking for is
kimeishapatikana, ndoa
Amen.
already found.
uliyoitafuta
Yes.
The marriage that you've been looking for is
imeishapatikana,
Amen.
already found.
maisha uliyotafuta miaka yote
The life that you've been seeking for it
Yes.
yamepatikana.
are already found.
Amen.
Nataka usimame waambie watu watano, mambo yamekuwa sawa,
I want you to stand and tell five people, things are already found.
kila kitu kimepatikana.
Everything is already found.
Woo! Pokea, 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 pokea mafanikio yako, pokea ushindi wako, pokea double favor, pokea uponyaji wako.
Receive, receive, receive. Receive prosperity. Receive your victory. Receive kibali maradufu. Receive your healing.
Aya, ya, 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 ya. Pigia Yesu makofi mazuri.
Kwa Yesu yote yanawezekana.